Unatafuta app bora ya mkopo kwa mwaka huu 2026, basi hii video ni kwa ajili yako. Hakikisha unatazama video hii mwanzo hadi mwisho bila kuskip, maana mwisho wa video hii nitakwenda kukuonyesha app tano bora za kukopa pesa kwa kutumia simu yako mwaka huu 2026. App yetu ya leo ambayo tutakwenda kuzungumzia ni hii ya Zima Cash Instant Cash Loan. Sasa ingia Play Store, utaandika Zima Cash, utaweza kuiona app hii kama jinsi inavyoonekana. Application hii ina download milioni 1, ina review 6,000. Sasa ukija kusoma review za watu hapa chini, utaweza kuona app ina rate ya 4.3 star. Lakini ukija kuangalia review hizi zote, review zao ni review nzuri ambazo zimeandikwa hapa. Kwa hiyo hakikisha unabonyeza hii sehemu ya install ili kuweza kudownload application hii. Utai download application yako na baada ya download kukamilika, nitakwenda kukuonyesha namna ya kuweza kukopa pesa kupitia application hii. Bonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii kama imekusaidia. Application yetu tayari imesha downloadika, kwa hiyo hapa sasa nitabonyeza neno open ili kuweza kufungua application yetu na kuweza kukopa pesa. Okay. Sasa kabla ya kuanza utapewa hapa kibali au permission, ustahiki wa mkopo, kuelewa ruhusa tunazohitaji, habari. Utaweza kuona ruhusa zinazohitajika hapa, lakini pia sera za faragha au privacy policy pia utaweza kuzisoma hapa. Okay. Sasa mwisho unatakiwa kukubali au kukataa, ni wewe mwenyewe jinsi ambavyo utaona. Ukiona vigezo hivi unavikizi au unaweza kubaliana nazo, utabonyeza neno kubali. Ukiona huviwezi, basi utabonyeza neno disagree au kutokukubali. Kwa nitabonyeza hapa kwenye kukubali au kuagree. Then baada ya hapo utaingiza namba yako ya simu ambayo ina tarakimu 9. Ingiza namba yako yenye tarakimu 9 hapo. Okay. Baada ya kuweza kuweka namba zako, kuna kodi ambazo utatumiwa, utaziweka na kuthibitisha, na hapo utaweza kuingia katika akaunti hii. Sasa ukija hapo utagusa sehemu hii ya profile yangu na utaweza kuona hapa namba yako ya simu, utaweza kuiona hapa sehemu ya profile. Ukiingia hapo utaweza kuona namba yako. Ombi la mkopo, utatakiwa kujaza taarifa zako kwanza ili uweze kukopa. Taarifa za kibinafsi zinazohitajika ni jina la kwanza, jina la kati, jina la mwisho, kitambulisho cha taifa au namba ya kitambulisho cha taifa, tarehe yako ya kuzaliwa, jinsia yako, barua pepe, shahada ya elimu yako. Je, unahitaji mkopo wote iliyosalia? Una mkopo wote uliosalia? Kama unao utaweka ndio, kama hauna utaendelea na hatua inayofuata. Utajaza profile yako hapo, utaikamilisha hiyo profile yako. Then baada ya hapo utakuja katika sehemu ya kipindi cha mkopo ni kwa siku 61. Ili kukagua maombi yako ya mkopo, tutapata kusambaza na kuhifadhi data yako, ikiwa ni pamoja na taarifa za kifaa na orodha ya program. Kiasi cha mkopo kinategemea hali yako ya mkopo. Kwa hiyo hapa utabonyeza omba sasa, na ili uweze kuomba ni lazima uwe umejaza taarifa zako hapa. Kwa hiyo hakikisha umejaza taarifa zako hapa ili uweze kuomba mkopo wako. Jaza taarifa zako tu vizuri, na hapo utaweza kupata mkopo kupitia application hii ya Zima Cash. Sasa kwa wewe ambaye hauna cheti cha kuzaliwa, hakikisha unatucheki WhatsApp, tutakufanyia mchakato mzima wa kuweza kupata cheti chako cha kuzaliwa. Aidha unahitaji cheti cha kuzaliwa, TIN number, namba ya NIDA au leseni ya biashara, tupo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Asante na karibu. Jina langu ni FEABOY, tukutane tena katika video inayofuata. Asante.